Safari ya Caravan Trip imepiga kambi hapa katika eneo la Agape mkoani Shinyanga. Safari ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya kumlinda mtoto imefika katika mkoa wa Shinyanga, ambapo leo tumetembelea kituo cha Agape. Msafara huu wenye mashirika zaidi ya 87 na kushirikishwa na kuwakilishwa na mashirika machache hapa mkoani Shinyanga kwa leo, wameweza kufika katika kituo hiki cha Agape ambacho kinalea mabinti waliotelekezwa ama waliopata manyanyaso kutokana na ndoa za utotoni, aliyewapelekea kituo hiki kuwakusanya na kuanza kuwatunza. Huyu hapa baba mlezi wa kituo hiki anatueleza ni namna gani changamoto wanazopitia na wameweza kuwapata wasichana hawa katika kituo hiki.
Ni Miola, ni mkurugenzi wa shirika la Agape AIDS Control Program na ni mlezi wa kituo cha Agape Knowledge Open School. Na Agape tunajihusisha sana na kwa ukaribu sana juu ya kuokoa, kulea na kuwaendeleza watoto wa kike ambao wamekatiza elimu. Ambao wamekatiza elimu kwa njia moja ama nyingine, hasa katika masuala ya ukatili. Ambao watoto ambao wamepata mimba za mapema, watoto ambao labda wanakosa walezi kule vijijini na mambo mengine. Kwa hiyo tumekuwa tukijihusisha na malezi. Tumekuwa kwanza tunawaokoa hasa katika masuala ya ndoa na mimba za utotoni. Tumekuwa tukifanya utaratibu wa kwenda kuwaokoa, lakini jambo la pili tumekuwa tukiwalea, lakini la tatu tumekuwa tunawaendeleza kielimu. Kwa hiyo tuna watoto ambao wanasoma kuanzia shule za msingi mpaka vyuo. Ila wanaosoma shule ya msingi na sekondari, hasa sekondari kidato cha 4 kushuka chini, wanaishi hapa, ambao wale tumewaokoa. Lakini wale wengine wao wanasoma shule zingine, hasa kidato cha 5 na 6 na vyuo, wao wanaishi sehemu zingine na kwenye vyuo wanavyosoma. Tumeanza kazi hii kama Agape mnamo mwaka 2013. Na hii tulianza 2013 baada ya kuangalia tulikuwa tunatafuta changamoto za mkoa wa Shinyanga. Mkoa huu tuliuangalia mwaka 2013, nafikiri kwa mwezi kama Septemba hivi ama Oktoba, kuangalia mkoa wa Shinyanga una changamoto zipi. Tulipoangia kuangalia tuliona kuna changamoto nyingi, hasa swala la kwanza ilikuwa ni ukatili. Ukatili wa kijinsia ilionyesha mkoa wa Shinyanga unaongoza. Tena ulikuwa unaongoza kama kwa asilimia 78. Kwamba mkoa wa Shinyanga unaongoza kwa ndoa na mimba za utotoni kwa asilimia 59. Ilitushtua sana, maana tulijaribu kumwangalia mtoto huyo ambaye ndio ametandiwa utendo vya ukatili, amekatishwa masomo. Maana wakati ule tulikuwa tuna sheria ambayo inasema ndani ya miezi 3 kama mtoto hajahudhuria shule kwa mujibu wa sheria anafukuzwa shule kwa kupitia bodi za shule na kamati za shule. Kwa hiyo tukasema hebu tuweke nguvu au tufanye jambo utatuzi kuliondoa ili tatizo, hii changamoto katika mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo Januari mpaka sasa ambao wana mimba kama mimba nimepokea watoto watatu, ambao mmoja ameshajifungua mtoto wake ana miezi 4 na binti ana miaka 13. Nina mmoja na miaka 17 amejifungua kama na wiki 2, na mwingine ana miaka 15, huyu ndo sijapata taarifa yake kwa wiki 2 hizi, maana yuko nyumbani. Kwa hiyo ndio hao nilionao, lakini kupokea kutoka kwenye ndoa za utotoni nimepokea watoto 9. Januari mpaka sasa nina watoto 9. Na sasa hivi nina simu za watoto wawili, mmoja kutoka Kaliua, mmoja kutoka Musoma.
Kiongozi wa wanamtandao anaweza kuzungumza hapa na kutueleza nini wanakwenda kufanya na jitihada gani zifanyike ili kuweza kunusuru ndoa za utotoni, kwa maana ni janga katika mkoa huu wa Shinyanga.
Za utotoni ni mtandao ambao unapinga ndoa za utotoni Tanzania. Na mtandao huu ulianzishwa mwaka 2012. Na kipindi huu mtandao unaanzishwa kulikuwa kuna changamoto nyingi sana ya masuala ya ndoa za utotoni. Mabinti wetu walikuwa hawapati nafasi ya kuendelea shuleni, lakini wanaishia kufanyaje? Kuolewa. Kwa hiyo mashirika 12 yalikuja pamoja yakasema hapana, lazima tufanye jambo juu ya hili. Kwa hiyo wakaanzisha huu mtandao. Na tumekuwa tukifanya harakati nyingi sana kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2024. Kuanzia wanachama 12 mpaka leo hii tuna wanachama 87.
80 na ngapi jamani? Na tunafanya kazi Tanzania nzima na tuna wanachama pia kutoka Zanzibar. Hivyo na tumeanza uchechemuzi au kupaza sauti ngazi ya kitaifa, ambapo kwenye ngazi ya kitaifa tumekuwa tukipambana na marekebisho ya sheria ya ndoa. Mahakamani tukafanyaje? Tukashinda. Mahakama ikasema kweli jamani, hii sheria sio, kwa sababu mtoto akiwa na miaka 14, 15 bado yuko sekondari. Kwa hiyo inatakiwa ifanyeje? Ibadilishwe. Mahakama ikasema serikali mnatakiwa mbadilishe hii sheria. Na baada ya hapo tukaendelea kufanya uchechemuzi ngazi ya kitaifa. Inamaanisha tukaanza kukaa na wabunge ili kwanza waelewe tunaposema marekebisho ya sheria ya ndoa, lakini vile vile tukaendelea kufanya uchechemuzi kwa viongozi wa dini waelewe kabisa kwamba tunaposema mtoto wa kike umri wa miaka 14 na 15. Tukasema jamani, tukakaa na viongozi wetu wa kidini na wa kimila meza moja, tukasema jamani, hii sheria kwa kweli sio, au dini inasemaje? Dini ya Kiislamu, dini zote ya Kiislamu na ya Kikristo, tukakaa nao mezani.
Dr. Kiduishi Kisowile ni mtaalamu wa afya, ni mmoja ya wadau ambao wapo katika msafara huu wa mashirika haya na wanamtandao ambao wamefika katika kituo hiki. Hapa anatueleza madhara na athari juu ya binti au mtoto kujifungua katika umri mdogo. Dr. Kisowile anasema madhara ya kuolewa katika umri mdogo ni makubwa, hasa hususan pale mabinti wanaposhika mimba katika umri mdogo na kupelekea kupata madhara makubwa ya kiafya.
Naitwa Kuduishe Kisowile, ni daktari wa binadamu. Kuhusu athari za watoto kuwa na watoto kutokana na mimba za utotoni, kuanzia tukiongea kwa huyu mtoto ambaye amegeuka mama, mara nyingi watoto hawa wanatengwa na familia. Kwa hiyo uwezo wao wa kiakili unapata shida, inaweza kapelekea msongo wa mawazo, kapelekea wasiwasi na matatizo mengine ya kiakili. Lakini kiafya, kimwili, mtoto via vyake vya uzazi na mwili wake haupo tayari kubeba ujauzito. Kwa hiyo mara nyingi wanapata shida wakati wa kujifungua. Aidha njia inakuwa ndogo, kwa hiyo analazimika kuchanika msamba, atatokwa na damu nyingi, au atalazimika kujifungua kwa njia ya upasuaji ambayo inachukua muda mrefu pia kupona. Lakini baada ya kujifungua sasa, watoto hawa na watoto sasa, uwezo wao wa kulea ni mdogo. Kwa mwanamke yoyote ambaye amewahi kuwa mama, anajua malezi ya mtoto kuanzia mtoto akiwa mchanga sio lele mama, yani sio rahisi. Kwa hiyo uwezo wao wa kulea kuanzia katika kunyonyesha, maziwa unakuta hayatoki ya kutosha, kwa hiyo mtoto analazimika kupewa maziwa mbadala ambayo kama ni maziwa ya kopo yanakuwa ni very expensive, lakini kama ni maziwa ya ng'ombe sio rafiki kwa mtoto mchanga kunywa, ambayo inaweza ikapelekea udumavu baadaye kutokana na kukosa lishe sahihi. Lakini kwa hao watoto pia wanapojifungua watoto wenzao, mara nyingi mtoto yeyote ambaye amejifungua mtoto inamaanisha imetokana na kufanyiwa ukatili wa kingono. Na mara nyingi wanaofanya ukatili ni ndugu zao wa karibu, baba, kaka, ndugu wa karibu. Kwa hiyo mara nyingi anaweza akawa anamwangalia mwanae yule, anamchukia, akamchukia kabisa mtoto, na ikapelekea akapata msongo wa mawazo ule ambao unatokea baada ya kujifungua, ambao kama hautadhibitiwa anaweza akajiua yeye au akamuua mtoto au vyote viwili. Sasa nini kifanyike ili kuepusha hizi ndoa za utotoni na mimba za utotoni? Kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu sahihi ya afya ya uzazi, kwa sababu mtoto ataelewa jinsi gani mwili wake unafanya mabadiliko, ataelewa iwapo atafanyiwa ukatili wa kingono aripoti wapi, na ataelewa ni kitu gani akifanyiwa huu ndio ukatili wa kingono. Lakini pia ataelewa jinsi ya kujilinda dhidi ya ukatili wa kingono na visababishi vyovyote ambavyo vinaweza vikapelekea mimba za utotoni. Ndoa za utotoni na mimba za utotoni zina madhara ya kiuchumi kuanzia kwa familia ambayo inatokea, lakini hata kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu Tukianzia kwa mtoto ambaye amepata mtoto. Huyu mtoto angeweza akakua akawa mtu mkubwa, angeweza akawa kama nguvu kazi kwa jamii. Lakini the moment akipata ujauzito akajifungua, maisha yanabadilika, analazimika kugeuka mama ghafla. Kwa hiyo uwezekano wa yeye kufanikiwa tena kiuchumi na kuchangia katika jamii inayomzunguka unakuwa ni mdogo. Lakini pia tukumbuke kwamba mtoto huyu anayezaliwa na mtoto, uwezo wake wa kupata lishe sahihi ni mdogo. Na kama huyu mtoto atapata lishe ambayo ni dhaifu, akapelekea udumavu, uwezo wake wa kufikiri ni mdogo. Kwa hiyo huyu mtoto tusitegemee akaja akafanya mambo makubwa sana. Inaweza ikapelekea kwamba akawa hafanyi vizuri shuleni na baadaye tusiweze kupata nguvu kazi inayostahili. Lakini pia kwa hiyo gharama za malezi ya mtoto aliyejifungua mtoto mwenzake ni kubwa, na mara nyingi zinaangukia kwa wazazi, ndugu au wadau mbalimbali. Kwa hiyo gharama hizi zinaongezeka ambazo zingetumika kufanya shughuli nyingine ambazo ni za kiuchumi, zinaendelea kupunguza sasa uchumi wa jamii inayozunguka. Kwa hiyo athari za mimba za utotoni sio tu kwamba mtoto atajifungua mtoto mwenzake, zina include pia athari za kiuchumi kwa jamii na familia ambao tukio hili limetokea.
Huyu hapa ni mwathirika wa ndoa za utotoni, anatueleza kinagaubaga yapi amepitia na nini kimemkuta mpaka sasa yupo katika kituo hiki cha Agape. Endelea kuungana nami kumsikiliza.
Nilikuwa hapa, nimekuja hapa nilikuwa mimba ya kaka yangu.
Yaani ilikuwaje mpaka kaka yako akakupatia hiyo mimba?
Tulikuwa nimefuata maji, nikarudi, kaingiza ndani, kanifungia mlango. Na usiku tena mlango akafungua, kaingia, akasema hivi, usiseme, usisema na kutandika. Siku nyingine nilienda shule, akaniambia hivi, mwalimu, mbona una mimba? Nikamwambia ya nani? Ya kaka yako. Tukaenda polisi, tukaambiwa hivi na mwalimu mkuu, mimba ya kaka yake mama nyumbani. Nikaenda nyumbani, akaanza kuniambia mama, mbona umeambiwa na mbona umemwambia kaka yako, badala useme lingine tu. Akaniacha. Siku nyingine wanauza ng'ombe, niwache wanauza ng'ombe zote. Sasa hivi mbuzi tu wanauza. Polisi walisema hivi, akija huku wanakamatwa. Kaanza kunituka mama yangu, kunitukana. Akasema hivi, mbona umesema kaka yako amekupa mimba? Mimi nikikamatwa nitakuchinja. Alafu nakamatwa. Ndo nikafika hapa.
Pole. Na hebu tuambie ni mateso gani uliyapitia wakati wa kujifungua, kwa mtu ambaye afahamu kwamba ajue mimba za utotoni ni mbaya.
Yaani kipindi unajifungua ulipata changamoto gani?
Ulipata shida gani mpaka mtoto anamaziwa anapata, ili wajue kwamba mimba za utotoni ni mbaya?
Labda damu ilimwagika kwa wingi ama yaani kitu gani ambacho
Sijapata maziwa sina. Nilijifungua saa 7 mchana.
changamoto gani sasa ambayo uliipata? Yaani inamaanisha labda ulipata maumivu kwa kiasi gani, labda kipi kimetokea?
Kwenye bajaji nilipata maumivu.